Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza trending story tu. Pointi ya msingi, comment yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado haujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutoka pale Kisasa Dodoma, wanakukaribisha sana. Unapofika Dodoma, basi wachague Brand Hotel. Dodoma kumenoga, Dodoma kumechangamka ile mbaya. Kwa hiyo hivi sasa unapofika Dodoma, sehemu halisi, sehemu nzuri, sehemu tulivu ya kupata chakula kizuri, kupata huduma nzuri ya malazi, kupata pumziko lako zuri kabisa, kuona view nzuri ya Dodoma, basi ni Brand Hotel kama vile ambavyo unapowaona hapo. Ndivyo wanatupa udhamini mkubwa sana, tukipiga story hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Yes.
Chuma, tumetazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida, moja kati ya mchezo ambao Young Africans wamepata alama tatu na ushindi mwingi wa goli 3. Lakini stori kubwa ni kuhusu golikipa wa Singida Black Stars Metacha. Faulo ambayo imepigwa na Allan Okello imeonekana kama Metacha ameiuza timu yake, na sasa hivi ndio imekuwa stori kubwa katika mitandao ya kijamii. Ni kweli ulivyoona lile goli, Metacha amezingua, tunaweza kuita kwa lugha hiyo?
Kwanza Metacha tuna kila sababu kama Watanzania kuweza kumlinda na kumpigania kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu ni golikipa wa Kitanzania, ni moja kati ya magolikipa bora ambao tuko nao katika ligi yetu soka Tanzania bara. Kwa kwangu mimi Metacha pale simlaumu kwa chochote. Kuna wakati inabidi tumsifie aliyepiga. Unaelewa vizuri? Mistake kama zile Ulaya zipo. Edwin van der Sar alinyukwa vile. Sawa, wakina Manuel Neuer wanafungwa magoli ya ovyo kabisa. Unaelewa vizuri? Na magolikipa wengine waandamizi kabisa. Miaka kina Iker Casillas walikuwa wanafunga magoli ya ovyo kabisa. Mimi kwangu Metacha ni moja kati ya magolikipa bora wazao ambao tuko nao. Maana kwa kinitajia golikipa mzawa kwa sasa Tanzania hii, namba 1 naondoka na Metacha Mnata.
Namba 1 mzawa.
Moja, yes, naondoka naye.
Chuma bwana.
Yes. Golikipa namba 1 mzawa naondoka na Metacha. Moja kati ya magolikipa bora sana ambao tuko nao.
Kwa hiyo kwako kama unaita timu ya taifa, mfano ni kocha, golikipa wako namba 1 Metacha.
Metacha naondoka naye. Ni golikipa Mtanzania, ana uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano ya kimataifa, ima national team au ngazi za vilabu. Naondoka na Metacha, moja kati ya magolikipa bora kwa wazawa sasa hivi. Golikipa mzawa sasa hivi Metacha naondoka naye. Yes.
Chuma bwana.
Naondoka na Metacha. Sio utani, ndio uhalisia. Mimi nimenyoka namna hii. Wewe unataka nimchukue nani? Foba.
Hamna, wapo akina Aishi Manula.
Manula kapigwa magoli juzi ya kawaida hapo, mbona mkusema? Juzi na TRA Manula katandikwa magoli ya ovyo, kuna moja kaisindikiza ndani. Uongo kweli? Goli ambalo kalifunga Chobwedo mechi ya Azam na TRA Arusha, mmeiona? Moja kwa moja Manula kaitumbukiza ndani. Naondoka na Metacha. Metacha ni golikipa bora kipenzi cha Watanzania. Na yoyote anayemkashifu Metacha sio mtu wa mpira. Kwa sababu magoli kama ya aina ile wamefunga magolikipa wakubwa tu wengi. Nimekutajia list ya magolikipa ambao mpaka wana ndoo za ligi mabingwa barani Ulaya, wana ndoo za kombe la dunia, kina Manuel Neuer. Funga magoli ya kawaida. Lakini sehemu ya mpira mimi Metacha nasimama naye. Mimi kwangu chuma, uniambie kitu kwa Metacha.
Kuna watu komenti zao wanasema kwamba kosa la Metacha pia ukuta wake ambao ameupanga. Kama professional goalkeeper unapangaje ukuta afu unajificha nyuma ya ukuta?
Kwa watu kaa sehemu gani? Kwa ukipanga ukuta eneo leo uondoke. Sio kweli, sio watu wa mpira ninachokwambia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama umepanga ukuta eneo ile ambalo ukuta uondoke. Hapana, kikubwa naangalia mipigo ya mpira imekujaje. Si ndio? Maana mpaka ule mpira amekwenda kuangalia tu ule mpira. Uliumbishwa mahali, haukwenda direct. Unaelewa vizuri? Maana alikuwa anataka kuufuata, maana alihamishwa. Sawa? Na ndio maana akasema, ndio maana nasema mipira kama ile magolikipa wakubwa wamefungwa. Metacha mimi uniambie kitu. Metacha simama, pambana. Metacha goli bonge moja la golikipa namba 1 kwa wazao kwa sasa. Metacha.
Kwa pale fundi ni Allan Okello ndio yote kasababisha.
Lazima tukiri Allan Okello Star Boy mechi 17 angalia anachokifanya. Ameingia nusu msimu. Mbona umsifie Allan Okello? Sikiliza. Kuna msimu Aziz Ki huyu aliwafanya magolikipa wote kuonekana pazia la mama ntilie. Aziz Ki. Msimu wake ambao anakuwa MVP Azizi. Msimu wake ambao anakuwa top scorer, kila golikipa anaonekana mbovu.
Watu walikuwa wanasema wanauza mechi.
Sasa Aziz Ki, Master Ki, shemu la taifa. Aziz Ki huyu, magolikipa wote walionekana kuwa mboga. Magolikipa wote walionekana ni ovyo kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Si ndio? Wote walionekana wanauza mechi. Hakuna, ni uwezo bora wa kuweza kupiga. Na Shemu alikuwa anapiga free kick hatari. Shemu inadundia mbele yako, utajua wewe. Aziz Ki, tumpongeze Star Boy Allan Okello. Kuna funzo ambalo anatufundisha how unatakiwa kuwa. Amekuja kujitambulisha, ni mzuri katika mipira iliyokufa, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, ni mzuri kwenye kuweza kufunga. Why tusimpongeze Star Boy Allan Okello? Yes.
Situation kama ile mwalimu anamfanyia sabu Metacha, walikosea
Ilikuwa ni mihemko ya mwalimu, ni mihemko ya benchi la ufundi, lakini mimi sikuwa na mantiki. Ayo, umemtoa Metacha na zile mbili, unasemaje? Kati ya Metacha na yule ambaye ameruhusu goli mbili, nani muhuni?
mbili, lakini sasa zinaonekana kabisa kwenye movement zile.
Bana, ukiangalia magoli ambayo amefungwa ni kumisi kwa mawasiliano tu, ambayo mawasiliano inabidi aanzishe yeye golikipa. Sikiliza, kaa pale, simama na yule, ondoka, acha na chukua. Uongo kweli? Kwa watu ambao wamecheza mpira, nazungumza watu ambao wamecheza mpira sasa. Maana kuna mtu hajacheza mpira akausomea mpira afu aelewe kila kitu. Ndio nakuelekeza hivi, magoli ambayo amefungwa jana Singida, yale mawili Kondola Metacha, ni uzembe wa defenders na golikipa wao. Hawa wanaongea verbal communication. Unaongea nini kwa mawasiliano ya kinywa? Acha nachukua, ondosha, twende. Ulikisikia hicho kitu? Kipa ambaye ameingia ndo kawa tatizo balaa. Kipa anakaa kimya kama kibao cha njia panda. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini wakati mwingine, wajua mimi najaribu kuangalia. Wajua Singida na Simba hawana utofauti wanapokutana na Yanga. Ukweli.
Vipi?
Yaani Singida ilivyokuwa mboga kwa Yanga ndivyo ambavyo Simba ilivyokuwa mboga kwa Yanga. Yaani Singida na Yanga, Singida na Simba hawana utofauti wanapokutana na Simba.
Na Yanga.
Yaani ni mara chache Suluhu mtu anashangilia, ni mara chache sana mtu anashangilia, ndio kama Singida. Yaani Singida na Simba ni pipa na mfuniko mbele ya Yanga. Ndio uhalisia.
Mbona Simba wana wanasema Singida na Yanga sio mechi ya kuangalia?
Ni mtazamo wa mtu. Ukiniambia hivyo, kwani Singida na Simba, si ndio? Lini Simba imeteseka? Lini Simba imeteseka? Game ina approach tofauti. Mimi nikisha kuona unakuja na spidi na kunyong'onyesha, ni mbinu ya kucheza. Kwa sababu Singida inacheza kurukuru kuna Simba, yani inacheza kwa spidi. Simba nasi inakuja kucheza anavyocheza Singida. Yanga wanakudhoofisha, hutaki kucheza hivyo unavyotaka wewe, wanakulainisha. Oh, asikiliza, sisi tunacheza hivi. Unaingia kwenye mfumo unafunga. Ndio maana nikasema Singida na Simba kwa Yanga hawana tofauti. Yaani Singida na Simba ni pipa na mfuniko kwa Yanga. Unabisha anaenda kwenye rekodi. Singida kala 6, Simba kala 6 mfululizo. Uongo kweli? Unaenda kwenye rekodi, kwa tofauti gani?
Ila sio Simba msimu huu.
Hizi hizi. Simba msimu ipi sasa unasemea wewe? Si Simba.
Msimu huu haijafungwa.
Sikiliza, sambamba na hayo. Kwani msimu huu Singida imefunga Simba? Nakuuliza wewe. Simba imeshinda kule. Si ndio? Mechi ilikuwa nzuri ya kuwa mbovu. Simba sibuka na ushindi. Maana ni bado Singida kwa Simba ni mteja. Singida kwa Simba ni mteja. Simba kwa Yanga, Simba ni mteja. Singida kwa Yanga ni mteja. Si unanielewa? Singida na Simba mbele ya Yanga ni pipa na mfuniko. Kirekodi. Wewe angalia.
Chuma cha Mjerumani, lakini tukiangalia kwa sasa pale Young Africans, mbali na kupata ushindi, lakini kuna comment zinakuja sema Young Africans hawana wafungaji wazuri. Umeona comment hizo, kuna mchambuzi kaandika hivyo kwamba mechi ya jana Yanga ingekuwa hatari na ina wafungaji hatari, basi hata goli 5 zilikuwa zinafika.
Sasa at least ungezungumza kuhusiana na game ya jana. Ukiniambia Yanga kuna wafungaji, Yanga na goli 55. Anayemfuatia na goli ngapi? Sasa hayo magoli kafunga mchambuzi au washambuliaji wa Yanga? Ukiniambia Yanga haina mfungaji, yale magoli 55 kafunga nani?
Funga hao wachezaji.
Tuna mistake katika vilabu vyetu vyote kushindwa kutumia nafasi. Hata Yanga wanayo. Lakini Yanga wameimprove kuwa na magoli mengi kuliko timu yoyote mpaka dakika hii. Si ndio? Mimi sipingi. Lakini ukiniambia hawana wafungaji, aliyefunga yale magoli nani? Ila ukiniambia kuna mistake ya kuweza kutumia nafasi sahihi, hilo silikatai. Unaona vizuri? Labda ungenyosha swali hilo. Ukiniambia wana changamoto ya kuscore, kwa maana kwamba kutumia nafasi nyingi ambazo wanatengeneza, licha ya kuwa wanafunga magoli mengi au wamefunga magoli mengi kuliko timu yoyote, hapo nakuelewa. Unaelewa vizuri? Huo ndio uhalisia. Yanga ndio inaongoza kila kitu.
Clean sheet yenyewe, magoli ya kufunga machache yenyewe, magoli ya kufunga mengi yenyewe. Yaani unajua kwa hivi sasa Yanga ishafunga watu midomo, na sasa hivi wachambuzi wanachokisubiri Yanga iangushe alama tu ili wapate cha kuongea. Maana hakuna kitu kibaya kushindana na sayansi. Unaposema Yanga mbovu, hiyo timu bora ni ipi? Na iko wapi? Sawa, maanake ukitaka ujue Yanga ni makatili. Jana Yanga wameishusha Simba, haijafika Dar es Salaam. Yaani Simba haijatoka Mzizi, yaani haijafika Dar es Salaam, ishashushwa kileleni.
Simba kwenye hilo walikuwa wanajua.
Ukivipi?
Walishasema hakuna mechi.
Wewe ulikuwa hujui kama mechi ya Simba na Coast Simba anashinda? Lini mechi ya Simba na Coast imekuwa ngumu? Nakuuliza wewe swali. Simba ishawahi kumshona Coast goli 8-0. Uongo kweli? Na niambie lini mechi ya Simba na Coast imekuwa ngumu? Sasa kumbe unaelewa vizuri. Why leo useme nilijua hakuna mechi? Sasa wewe ni ushabiki wako wa hisia au ni uchambuzi wa hisia? Mechi ya Simba na Coast lini imekuwa ngumu Mkwakwani? Nitajia.
Haijawahi kuwa ngumu, lakini ni quality.
Sasa kumbe nini? Mimi mwenyewe nilijua kwamba Simba lazima ishinde.
Kwa quality.
Eh? Kwa hiyo Yanga quality ya Yanga na Singida zinafanana, zinatofautiana.
Quality. Tofautiana.
Kivipi? Ipi timu ina quality?
Yanga ipo na quality.
Sasa kumbe maswali ya nini? Na mimi nilijua Simba lazima ishinde dhidi ya Coast. Unacheka.
Inashinda kwa quality nayo.
Kwa quality. Simba imeshinda kwa quality dhidi ya Coast. Yanga imeshinda kwa quality dhidi ya Singida. Why not? Si ndio? Bila bila hiyo. Kwa hiyo taka Yanga afungwe, wewe ushinde. Wewe umechanganyikiwa nini?
E bwana, umemsikia Chuma cha Mjerumani amefunguka mengi sana, amepasuka mengi sana Chuma cha Mjerumani. Wewe comment yako ni ipi kwa haya ambayo tumeyazungumza hapa? Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kule, tia comment yako, subscribe YouTube channel yetu, tu follow kote kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana wanatupa Brand Hotel. Mimi ni moja kati ya mashahidi au mashuhuda ambao nimefika pale. Nilikuwa nina safari yangu ya Dodoma, basi nikafika pale Brand Hotel, nikapata accommodation nzuri, nikapata chakula kizuri na uzuri, wana vyakula vya aina vyote, African food pamoja na international food. Brand Hotel bwana, pale wanakukaribisha kwa sababu bwana, pia kwa wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, soft drink na hard drink vyote wanavyo, lakini wale ambao wanapendelea cocktail ziko pale Brand Hotel zinatengenezwa na utaweza kuenjoy ukifika pale. Lakini pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya sherehe na kwa ajili ya vikao. Lakini kama una party yako basi fika pale Brand Hotel, na siku kama za leo weekend inakuwa poa sana, kunakuwa na pool party. Nenda pale na marafiki, nenda na familia yako, mwende mkaenjoy. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel ili uweze kujionea mambo mazuri tofauti tofauti kutoka kwao. Hii ndio fahari ya Dodoma hivi sasa, Brand Hotel. Dodoma kumenoga na kunafikika kirahisi kabisa. Basi unapofika pale Dodoma, iwe umefika kwa basi, umefika kwa usafiri wa reli SGR, basi sehemu sahihi ya kupata huduma nzuri ya accommodation na chakula ni Brand Hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.